Kwambia kwamba nikishafunga hivi au nikishaomba hivi ni kama kila kitu kitakaa sawa. Amen. Na ndio kipande kikubwa cha waombaji na wafungaji, akili yao inakuwa inawaambia akishaomba au akishafunga kila kitu kitakaa sawa. Lakini ukweli ulivyo, inawezekana pia ushaikuta tunahubiri kwamba maombi yanayomaliza kila kitu, lakini maana kabisa ilikuwa ni maombi yanayoweza yakashughulika na vitu vilivyo juu ya ufahamu wako. Amen. Ila vitu vilivyo ndani ya uwezo wako vile unatakiwa uende wewe ukavikabili, sio umsubirie Mungu, wala Mungu hatavimaliza. Amen. Ndio maana ukisikia shuhuda za watu wanaokuambia maombi yaliwasaidia, ni katika maeneo ambayo ilikuwa inaonekana kabisa wao kwa ufahamu wao, kwa akili zao hawana kitu cha kufanya. Amen. Aidha ni kwenye ajali, aidha imetokea hatari fulani, ila wao wenyewe akili yao ilikuwa imefika mwisho. Pale ndio nguvu na uwezo wayo maombi ilionekana kuwatetea. Lakini sio unafunga na kuomba huku ukimwambia Mungu kwamba Mungu, nikishamaliza kufunga nikute zile mbegu nilizoziacha kule za uyoga ziwe zimejipanda zenyewe kwenye mashamba, halafu mimi nitaenda tu kuvuna. Kwa sababu unajua maandiko yamesema kwamba lolote muombalo, hii ndio imani tulionayo kwamba jambo lolote utakaloomba kwa mapenzi ya Mungu atalifanya. Yesu asifiwe. Kwani sio mapenzi ya Mungu mimi kuvuna uyoga? Kuna dhambi gani hapo? Si ni mapenzi ya Mungu? Tafsiri yake, tukitafsiri hayo maandiko tukaleta kwenye uhalisia, itakiwa tukimaliza mfungo tukute zile mbegu zilizobaki zimeshajipanda zenyewe. Okay, huo inawezekana ukasema hamna, huo mfano uliotolea wewe ni mfano, yani umetolea mfano wa kawaida sana. Yesu asifiwe. Inawezekana tuko baadhi yetu katika mazingira hali tunazokuwa nazo, kuna wakati labda tunapitia changamoto au ukata wa fedha au namna mbalimbali ambazo zinaweza kawa hazifurahishi kwa ujumla. Na moja kati ya mawazo ya haraka sana ambayo mtu anapokuwa anafunga hivi, linaweza likawekwa wazo na kumwambia kwa kweli nikimaliza mfungo kwa vyote vile nitapata tu mchongo fulani, mchakato fulani ambao yani kwa kweli utakuwa umenyoka. Utakuwa umenyoka. Unajua tunalia kanisani ili tukitoka kanisani tusiende kulia tena. Tunaumia kanisani ili tukitoka kanisani tusiende kuumia tena. Kwa hiyo hapa nikitoka lazima mambo yatakuwa mteremko. Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba inawezekana utatoka na utakuta mambo yako mlima vile vile. Hii ni kwa sababu kufunga hakuondoi mlima ulioko mbele yako. Kufunga kunakupa maarifa ya kupita katikati ya mlima, ya kutoboa katikati ya mlima. Kufunga hakuondoi changamoto iliyoko mbele yako. Kufunga kunakupa nguvu na uwezo na maarifa ya kuikatiza changamoto, na changamoto ikaonekana sio changamoto. Hii ni kwa sababu changamoto zinaonekana kuwa changamoto sawa na uwezo wetu wa akili. Amen. Ndio maana kile kile unachokiona wewe changamoto, anaweza akaja mtu mwingine mwenye uwezo mkubwa wa akili akakwambia hii sio changamoto, hii fanya jambo moja mbili tatu. Utashangaa mwenyewe unaanza kuona mbona kama sio changamoto kubwa kama nilivyokuwa naiona. Yesu asifiwe. Kwa kumbe changamoto au jambo lolote linakuwa linaonekana ni gumu kwa sababu ya uwezo wa akili au uwezo wa maarifa, ujuzi, uwezo wa kujua hili jambo linaweza likatatulika kwa namna gani. Amen. Hili jambo linaweza likatatulika kwa namna gani? Sasa kazi ya maombi au kufunga ni kuipandisha akili au kuupandisha ufahamu juu. Maandiko yanasema kwamba akili au fahamu zake Mungu ziko juu. Kazi ya maombi ndio kuzipandisha fahamu kwenda kule juu. Juu sio mbinguni, juu kwenye uwezo wa ufahamu alionao Mungu, juu kwenye uwezo wa kuyatambua mambo alionao Mungu, Juu kwenye uwezo wa kuyatatua mambo alionao Mungu. Ule uwezo Mungu anatatua mambo sio tu kwa upako, wakati mwingine ni kwa maarifa na kujua lipasalo kufanyika ili jambo litatulike. Yesu asifiwe. Sasa kama nilivyosema kwamba changamoto inakuwa changamoto sawa na vile mtu anavyoona. Amen. Na jambo lile lile ambalo kwako ni changamoto, kwa mwingine inaweza ikawa sio changamoto. Sio tu kwa sababu yule mtu ana fedha nyingi. Amen. Sio tu kwa sababu yule mtu ana uwezo wa mali, hapana. Anaweza kawa anajua tu kwamba hapa mbona naweza nikafanya kile na kile na kile, na nikapita pale na pale na nikaenda kutokea pale. Changamoto ile inageuka kuwa kitu dhaifu. Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya maombi na mifungo. Kwa hiyo maombi tunayoomba, ibada unazofanya, mifungo tunayofunga, hatufungi ili tukishamaliza kila kitu kiwe kimekaa sawa. Tunafunga ili tupate nguvu ya kwenda kuviweka vitu sawa. Bwana asifiwe. Tunafunga ili tupate maarifa ya kwenda kuviweka vitu sawa. Tunafunga ili tupate maarifa ya kujua tufanye nini kitakachofanya mambo yawe sawa. Kwa lugha nyingine ni kwamba ukimaliza huo mfungo, ukimaliza hayo maombi na yale maarifa ambayo ulitakiwa uyapate, umeyapata ila haujaenda kufanya, mambo hayatakaa sawa kwa sababu ya mfungo wako. Yesu asifiwe. Mambo hayatakaa sawa kwa sababu ya mfungo wako. Ndio maana mzee jana amesema kwamba wengi wetu tukifunga tunafunga ili kila kitu kikae sawa, lakini kumbe kazi ya mfungo au maombi haikuwa hiyo. Maombi, mfungo vilikuwa vinamjulisha mtu limpasalo kutenda. Amen. Na baada ya hayo maombi, baada ya huo mfungo, huyu mtu alikuwa anachukua hatua ya kuanza kwenda kutenda. Yesu asifiwe. Kwa sababu nikikwambia maombi ya mfungo haviondoi mlima au changamoto iliyo mbele yako, bali vinakupa nguvu na maarifa ya nini ufanye ili uweze kukatiza katikati ya ile changamoto. Yesu asifiwe. Unakatiza katikati ya ile changamoto, unaenda kutokea upande wa pili. Tafsiri yake ni kwamba kama kuna mlima, utatakiwa kujua jinsi gani utoboe katikati ya mlima au jinsi gani upande. Maombi yatakupa nguvu jinsi ya kupanda. Ni mlima ule ule, ila maombi yatatengeneza wepesi. Sio kwamba hautaupanda, utaupanda, ila utakuwa na maarifa ya jinsi ya kupanda. Hii ni kwa sababu yako baadhi ya mambo yanakuwa magumu kutokana na kutokuwa na maarifa jinsi ya kuyafanya hayo mambo. Amen. Ila ukiwa na maarifa, mambo yale yale yaliyokuwa yakionekana ni magumu yanaweza kuwa mepesi. Yesu asifiwe. Kumbe ugumu wa jambo sio jambo lenyewe. Ugumu wa jambo ni kutokuwa na maarifa ya kujua jambo hili niitatue vipi, nilikabili vipi ili hatimaye nikatokea upande mwingine. Sasa mwisho yote, kwa nini tunakuwa tunajadili mada kama hizi? Mara kadhaa hata mzee amesema kwamba wafungaji na waombaji wako wengi. Amen. Na inawezekana katika rekodi za watu wa Mungu, rekodi za Biblia, wafungaji na waombaji ni wengi. Lakini inawezekana wengi wao baada ya kule kuomba kule kufunga bado hawakutokea kwenye baraka ya yale maombi na ile mifungo. Sababu moja kubwa ni kwamba wao baada ya kuomba au kufunga, kilichobaki walikuwa wanamwachia Mungu, kwamba Mungu, mimi nimeshafunga, nimeshaomba, fanya mwenyewe Bwana, tenda mwenyewe. Yesu asifiwe. Na kwa sababu aliomba Aliona amefurika, alifunga, akaiona neema ya Mungu, basi inakuwa ni kama ni bangi ameivuta, anaamini kwamba hapa hata nikilala Bwana atafanya mwenyewe. Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hiyo kipande kikubwa cha waombaji na wafungaji wamekuwa ni wafungaji wasio na matokeo yanayoendana na taabu yao ya kufunga. Amen. Kwa sababu tumeshakwambia kwamba unafunga ili upate maarifa. Yale maarifa utakapoenda kuyatumia kukabili mazingira mbalimbali, kukatisha mazingira mbalimbali, watu watayaona matokeo yako kwamba umewezaje kupita pale, umewezaje kukabili mazingira yale, na yale matokeo ndio kitu ambacho watu wanaweza wakaja kuheshimu mifungo yako au maombi yako. Yesu asifiwe. Watu hawatakuheshimu tu kwa sababu una maarifa na umekaa nayo umejifungia nayo chumbani, hawatakuheshimu. Yesu asifiwe. Yaani kwa mfano, niwape mfano, mimi katika kusoma soma shule huku nilifaulu faulu, sio haba. Nilifaulu faulu, siwezi nikasema moja kwa moja nilibahatika, ila naweza nikasema nilifanikiwa. Sababu kusema ulibahatika ni kama vile ulibeti, wakati siku ulizokuwa na kesha ulikuwa unaziona. Kwa hiyo kufaulu, hata kuwa labda mwanafunzi wa pili kitaifa kwenye somo fulani, ni jambo kubwa. Amen. Ila wako watu waliokuwa wanafunzi wa kwanza kitaifa, wako watu walioongoza masomo yote. Simaanishi mimi nina jambo kubwa la maana. Amen. Ila swala ni kwamba katika maarifa au ujuzi ulionao wewe unautumiaje? Mimi nishawahi kuwaona wengi tu waliowahi kujaribu kutaka kufundisha mitandaoni, wengi, sio mimi. Ila inawezekana katika hao wote mimi peke yangu ndo ninayemiliki website. Kumiliki website, mpendwa, sio jambo dogo. Wewe chukulia tu hivyo. Ila hosting peke yake unalipiwa kama 500,000 hivi kila mwaka. Hiyo ni hosting peke yake. Haujazungumzia mambo ya storage na vitu vingine. Hasa hayo achana nayo. Ila tu kumiliki website, yani tu kuwa na domain ile drmlelwa.co.tz ile. Ile pale ile. Wewe ukitaka kainunue wewe nayo. Kainunue wewe nayo afu ujue kwamba inakuaje kwaje. Ila ninachoongea ni kwamba maarifa nilionayo wako nayo wengi, ila wengine wametulia nayo chumbani. Unajua mimi ni mtu mkubwa sana. Yaani mimi nilikuwa TO. Wewe ukanipeleka kwenye kazi za kulima uyoga. Bwana sio. Wametulia nayo pale ndani. Wengine tulio na akili wao unasema swala sio kulima uyoga. Wewe piga kazi yote ila tu unga utokee. Unga, si tunataka unga. Amen. Kama utavaa na white coat yako ya kidaktari ukaenda kulima uyoga hamna shida. Ukishindwa kuivaa hamna shida. Sisi tunataka unga. Hatutaki kelele. Mimi nafunga sana. Tunataka unga. Watu wana shida na unga. Maombi na mifungo utakayofunga isipozaa unga, watu wataanza kudharau kwa sababu jamaa anafunga sana, lakini mbona hatuoni hayo matokeo ya kufunga kwake? Bwana sio. Utasema kweli, yani unajua hii dunia inaenda mwisho. Wengine mnatudharau tunaofunga, ona wengine mnatucheka, lakini tumekuwa radhi kukonda. My dear, ni kwamba kinachodharaulika ni hauna matumizi mazuri ya maarifa unayotoa kwenye huko kufunga, ambayo yatapelekea kila mwanadamu aone maana ya kufunga kwako. Yesu asifiwe. Unajua tukisema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, au tukisema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, sio kitu cha ulimwengu wa roho. Ngoja nikufafanulie. Nikufafanulie yani kwa akili za kawaida kabisa. Kwa sababu mimi nishawahi kuwa mwanafunzi afu nishawahi kuwa na mahusiano na mabinti. Sasa Nilipomaliza form 4 nikaja form 5, ilikuwa shule ya boys. Alafu mimi kwa nasikia wenzangu wanaruka ukuta, wanaenda kutafuta mabinti, wanaenda kula chipsi. Ila mimi mchakato wa kuruka ukuta nilikuwa nauona mgumu. Yaani kuruka ukuta kabisa, ukuta nauona mrefu hivi, nilikuwa napiga hesabu. Naanza anzaje sasa? Kwa hiyo mimi nilikuwa sijawahi ruka ukuta kwa kweli. Wenzangu wanaruka, wanaenda huko, wanapata bangi. Ukumbuke na mimi hapo bangi kakiu kamo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisikia watu wanasema wanapata sana. Kwa kweli na mimi ningekuwa na uwezo ningeruka, lakini sasa uwezo sina. Lakini jambo la pili lilonifanya niwe mpole pale, kwa sababu ile shule nilikuwa nasoma ilikuwa ni Water Boys. Kakaangu alikuwa anafundisha Water Girls. Kwa hiyo walimu walikuwa wananijua, yani wanakujua hadi wanakujua tena. Kakaangu naye msema ndio yule ambaye mtumishi ulisema tumefanana naye. Kwa hiyo walimu walikuwa akiniona tu wanajua yeye ndo Isaac huyu. Hata usipojitambulisha, ndo mdogo wake Isaac. Wakikuona tu. Na siku nyingine walikuwa wanakuja pale kusahihisha mitihani. Na yeye ili anicholeshe alikuwa ananiita. Ananiita pale, nashangaa anaanza kuongea na mimi. Kwa hiyo walimu wakipita pale wakiniona, manake wanaendelea kunichora na kujua kwamba kumbe hapa inaonyesha DNA kabisa hapa zinakubali, hazina haja ya fingerprint. Kwa hiyo maisha yale yakanifanya basi inabidi tu niwe mpole ili kwamba sasa huyu jamaa wasio wakasema mdogo wake anasumbua. Kwa hiyo katika yale maisha nikaenda nikaenda nikaenda, baadaye nikaamua niokoke. Kuokoka ndo tukaenda tukawa tunasoma, baadaye unaenda mitihani inaanza moko, una A ya biology peke yako. Pre-national 1 una A ya biology peke yako. Jamaa wanakuangalia tu hawaelewi. Wanakuta wewe mtihani wako umejaza kitini. Sasa katika mengi yaliyopelekea niwe na ufaulu ule, nilikuwa naanza kuangalia lifestyle yangu. Baadaye nijilaumu sana. Nikasema ila mabinti walinikosesha ufaulu mkubwa sana ulevo, kwa sababu mimi inawezekana ningefaulu kwa kiwango cha juu sana. Mimi inawezekana ni genius mimi. Inawezekana sio mtu wa kawaida mimi. Japo mimi ni genius wa kukomalia mambo. Mimi sio wale ambao ukifundisha nafunika naenda. Mimi napiga msuli tunatoboa. Wale magenius wale nilikuwa nawaacha, walikuwa hapo nao shuleni. Wale ambao ukifundisha wanafunika na wanafaulu, wewe tu utawapita kwa sababu wewe ni genius ukomaa. Ila kufaulu wenyewe wanafaulu, wanapiga tu wani nzuri. Sasa nachojadili hapa ni kwamba nilipokuja kufaulu advance nikawa nakumbuka hivi, kwa nini O level sikufaulu hivi? Sababu kuna watu pale O level walitoka na wani za 8, halafu advance mimi nikawapita, nikawa na wani ya 4 peke yangu shule nzima. Kuna watu walitoka na wani za 11, tena sio shule ya private, serikali Mzumbe. Mimi niliyetoka O level shule ya kata, ambaye mimi ndo nilikuwa wa kwanza kwenye hiyo shule, nilipata wani ya 14. Pale nikaenda kupata wani ya 4 peke yangu. Aliyenifuatia alikuwa na wani ya 8 O level, akawa na wani ya 5. Sasa nilipokuwa na trace, moja ya sababu kubwa niliyoiona, niliona sababu ya mabinti. Hiyo ndo sababu moja wapo kubwa. Kwa sababu mimi wakati nasoma nilipofika form 4 nilikuwa sisomi prepo. Nikienda usiku shuleni nitaingia form 4A. Mle nitapiga story na mabinti. Baadaye nikiona ni kama sielewelewi nitatoka. Nitaenda form 4B. Kweli wengine sababu inayokuwa inaanzia inakuwa nifundishe. Lakini tunakoenda kuishia sio kwenye nifundishe. Nitaingia form 4B. Kwa mimi mpaka prepo inaisha saa 1 hadi saa 4 usiku, hakuna ninachokuwa nimeingiza kipya. Yaani ni story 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 story. Sasa Nikawa nakumbuka hayo nikiwa nimeshamaliza form 6. Bwana asifiwe. Hiyo ndo sababu ambayo maandiko alisema azinie na mwanamke ana akili. Kwa sababu gani? Always wazo lake litakuwa kwenye yule mwanamke aliyezini naye. Kwa sababu tukikwambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa haya hayatokei tu ulimwengu wa roho. Kwa kadri ambavyo wao zilikuwa zikikuchanganya mtaani, utajikuta sio mtu tena unayechanganyikiwa na vile vitu. Tafsiri yake akili yako itakuwa ina uwezo wa kufocus kwenye vitu vilivyotakiwa. Amen. Ndio maana mimi nishakwambia, ukisema unawaza vizuri, tunatakiwa tuone unga, tuone matokeo ya huko kuwaza kwako vizuri. Ila kuwaza vizuri kusiko na matokeo, hapo unatudanganya. Unawaza vizuri, hicho unachowaza vizuri kiko wapi? Tuonyeshe. Sio unawaza vizuri vitu ambavyo havionekani. Mimi nawaza vizuri. Kuwaza vizuri lazima kukusukume kwenda kutenda vizuri. Amen. Kuwaza vizuri, tafakari nzuri lazima ikusukume kutenda vizuri, ambako hatimaye kutakuleta kuwa ni mtu mwenye matokeo mazuri. Sasa nirudi hapa. Kufunga na kuomba sio njia ya kumwachia Mungu afanye mwenyewe. Amen. Na ukimwachia hafanyi. Hafanyi mpaka utakapoacha kuja kufunga na utakapoacha kuja kuomba, ukageuka kuwa mlevi wa kilabuni na kusema mimi nishawahi kufunga sana ila sikupata matokeo yote. Bwana asifiwe. Unajua, unaweza ukadhani utani. Kuna bwana mmoja mimi nilikutana naye hapo feri hapo la safari yani fulani hivi. Sasa wakati ule nanunua MDF za kuchongeza speaker ndogo. Sasa nilipofika pale ile siku nilikuwa nimeenda muda ule wa swala saa 7. Kwa huwa wanafunga pale pale kwa skaba, huwa wanafunga pale hardware. Walipofunga basi mimi nikaa nasubiri wafungue. Kana nasubiri nikakutana na Rastafari ni mmoja. Kumuuliza, "Eh bwana, nini kilikupelekea uanze haya maisha?" Akaniuliza uliza, kwani wewe nini kilikupelekea uwe mtumishi? Baadaye akaanza kuniambia, unajua mimi mtumishi, mimi nishai kuokoka. Alafu mimi nilikuwa nakaa kwa mchungaji. Kwa maelezo yake alikuwa anakaa kwa mchungaji wa Full Gospel. Kwa mimi hizi mnazosema sijui tatu kavu hizi mimi nimefunga sana. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa church kila siku. Church kila siku. Sasa hapo anaongea na mimi anaona wewe hivyo unavyosema umeokoka hivyo. Wewe bado hukujui kuokoka. Watu yani tuliokoka kuliko wewe. Na ukimwangalia vizuri unaona jamaa inawezekana kabisa kweli. Kwa sababu haya anayoelezea sio stories za kusimuliwa. Sasa baadaye baada ya kumhoji sana kwamba sasa nini kilitokea hadi ukaacha, kwa sehemu kubwa inaonyesha baadaye alikuja kujua ni kama dini ni utapeli tu. Kwa hiyo akaona dini bwana ni biashara. Na ndio maana akahamia kwenye Rastafari, ni akiamini ni dini ya watu wenye utu zaidi au wanaotafuta mwingine asiumie kama ambavyo wao hawapendi kuumia. Amen. Lakini ninachosema ni kwamba utamu au ladha ya kufunga ni pale ambapo ukishafungua utaanza kuwa ni mtu sasa wa kutafuta kwamba mbona kama kuna njia niliona naweza nikapita kwenda hatua fulani, na baada ya hapo ukaanza kupita. Kweli hata mzee alikuwa anasema wanaofunga mifungo ya kimiminika ni wanafunga tu kupika, ila wanaweza kawa wafungi chochote.
Lakini mwisho yote ni kwamba jambo linalotakiwa ni tukuone wewe unafanya. Amen. Mungu kabisa kabisa yuko kwenye kufanya, hayuko kwenye kufunga. Watu walifunga wajue la kufanya. Kuna maeneo kweli walifunga waombe rehema, waombe ukombozi wa Mungu ambao ni zaidi ya fahamu zao. Yani wao hata wapambane vipi hawatakuwa na la kufanya. Yesu asifiwe. Waombe rehema, waombe msamaha kwa Mungu. Lakini kwa mfano sisi hapa tulipo, sisi hatufungi kwa sababu Mungu amesema ataiangamiza Tanzania. Amen. Sisi tunafunga kwa sababu kuna hatua tunahitaji. Amen. Kuna baraka tunahitaji. Lakini ile baraka haiko kwenye mfungo tu, ile baraka iko kwenye ukishaomba, ukishafunga, unaenda kufanya nini? Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 28:1. Kumbukumbu la Torati 28:1. Kumbukumbu la Torati 28:1. Ukiona hicho kitabu? Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati 28:1.
Kumbukumbu la Torati 28:1 nasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako
Anasemaje? Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, naam,
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
ndio, naam,
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Jina la Bwana libarikiwe. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Bwana asifiwe. Tunafunga, tunaomba ili tuwe na uwezo wa kusikia maagizo. Amen. Lakini baada ya kuyasikia kwa bidii, kuna shughuli ya kwenda kuyafanya. Yaani ni kwamba bila kuomba na bila kufunga, fahamu zetu zinakuwa mbali, zinakuwa hazijui zitende nini ili ziweze kufikia hatua fulani. Amen. Ndio maana nikwambia kwamba maandiko au vile mzee anavyosema, Mungu alimwambia nenda kanene neno lolote nitakaloweka kinywani mwako. Hivi kweli wewe katika maombi, katika vyote unafanya kwenye ibada, huwa hakuna akili inayokuambia ila ungeweza kwenda kufanya kile, ungeweza kwenda kuongea kile, ungeweza kwenda kuongea na yule. Huwa hakuna akili inayokuambia hivyo. Lakini mara zote huwa unaenda kule ambako ufahamu wako unakutuma uende. Kama huwa uendi, basi ujue hapo ndio umesikia maagizo, ila baada ya kusikia maagizo haujaenda kuyatimiza. Amen. Aidha kwa sababu ya woga, au kwa sababu huoni pa kupita, au huoni pa kuanzia. Taanzia wapi? Huoni pa kuanzia, si ndio ngome hizo hizo? Taanzia wapi? Ndio maana mimi siku moja niliwahi kwenda pale feri, nikasema, kwani niliwahi kwenda nikauliza wale walinzi, hivi hao wanaohubirigi hapa nani wanawaruhusu? Wakasema nenda upande ule wa pili ndio kuna ofisi. Nikakaa muda mrefu tu, miezi mingi ikapita. Siku moja nikasema leo ngoja niende kwenye hizo ofisi sasa. Nikaenda pale. Nikaenda pale alafu nikaenda kwanza na sauti ya kitumishi fulani. Sikusalimia hata shikamoo ile siku. Habari yako mtu wa Mungu. Basi yule bwana yeye alinionaje atajua yeye.
Ndio mchungaji. Kwa nasemaje? Baadaye nilipomuuliza akasema sisi hapa kuna maelezo akanipa, lakini nikamwambia okay. Waonaje basi tutumie busara namna 1 2 3. Hii busara inaonyesha sawa, lakini nafikiri nenda kwanza kwenye utaratibu mwingine ambao wa watu wa juu yetu ambao hasa ndo waliosimamisha. Sababu anasema yule aliyekuwa anahubiri baadaye walianza kuja maustazi na wenyewe wakasema na sisi tunataka tuwe tunahubiri. Kwa nini mnawaruhusu tu Wakristo ndio wao wanahubiri? Tunahubiri na sisi. Kaambia kwani kuna shida gani? Kwa nini msingeweka siku kwamba hawa wachungaji wao wanahubiri siku fulani? Kwa sababu swala ni kwamba wewe kama ustazi ikiwa inakuuma Waislamu wanasikia maandiko, basi kama kutakuwa kuna Wakristo na wenyewe watasilimu kwa sababu ya injili yako ustazi, hakuna shida, wewe hubiri. Unajua mimi ustazi akiniambia aje kuhubiri Qur'ani hapa, mimi simuogopi. Aje na Qur'ani yake ahubiri. Alafu na mimi anipeleke msikitini nihubiri Biblia. Yaani sina shida, ila nihubiri Biblia. Bwana asifiwe. Wewe si unaiamini Qur'ani yako, njoo nayo hapa. Piga vifungu, mwaga vifungu vyote. Yaani piga serikali kakaruka. Luka serikali zozote utakazotaka. Alafu na mimi twende msikitini sasa. Na mimi nianze kuichambua Biblia. Yaani sio tunakuwa tuna muda wa kukosoa. Unaipiga Qur'ani, unaipiga, unaipiga, unaipiga. Ukimaliza unasema, watumishi, hakuna mtu ana mpango wa kusilimu hapa. Sio unanipa nafasi na mimi nianze kurekebisha. Ukimaliza tu unaita wa kusilimu. Na mimi nikija kwako naipiga Biblia, naipiga, naipiga. Na upiga uwezo wa Yesu pale. Hapo nikimaliza nasema hakuna mtu anautaka uwezo. Bwana asifiwe. Juzi nilipita Facebook nikaona kuna posti moja watu wametuma kwamba mtume alikuwa na miaka 50. Alioa katoto sio kana miaka mingapi?
12 wanasema. Kati ya 9 au 12.
Sijui 6, sijui 16.
9, 9 ilikuwa 9.
Sijajua pale. Lakini ni miaka fulani hivi, ni kama single digit fulani hivi.
9.
Sasa watu wakawa wanauliza hii story ni ya ukweli. Mimi sikutaka kushughulika nayo kwa sababu unajua ukisha post wewe watu wanaanza kusema unajua nyie mnamtukana mtume, lakini mtume inawezekana alikuwa amejaa mitamaa. Kwa sababu wewe hata kama ndio kweli ukiweza kuwahudumia wewe oa tu, lakini sasa mtume na kwa hivi vitoto ulikuwa unatafuta nini sasa? Ulikuwa unatafuta nini ba mkubwa una miaka 50? Kwa hivi vitoto hivi. Sasa kuna mijinga fulani ina comment inasema huyo bwana gani mnayesema alikufa bila kuoa? Sasa pumbavu wewe. Kwani duniani tulikuja ili tuoe? Kwa hiyo unafikiri bwana aliyekufa bila kuoa anafanana na mtume wako mwenye mitamawe mpaka alienda kuoa katoto? Alikuwa anatafuta nini huko? Wanawake wote alikuwa waoni. Bwana asifiwe. Kwa mwenye akili timamu unakuwa unajua kwamba kwa kweli, kwanza ukweli ni kwamba hizi dini hizi tunakuwa tunabishania tu. Ila ukweli ukianza kufikiria vitu vingine tuviache tu, kwa sababu tuwake na vifunika. Sasa anachosema ni kwamba kufunga au kuomba kunanipa uwezo wa kusikia maagizo ya Bwana na kunanipa nguvu ya kwenda kuyatenda, kunanipa uwezo wa kusikia kwa bidii. Kufunga au kuomba kunaondoa utisho saa ya kwenda kulikabili jambo nililotakiwa kulifanya. Amen. Lakini kama baada huko kufunga, baada huko kuomba, mimi sitaenda kufanya chochote, basi wewe jua kufunga kwangu au kuomba kwangu kitakuwa ni kitu cha bure. Yesu asifiwe. Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 17. Kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 8.
Kutoka 17 mstari wa 8 anasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu.
Anasemaje? Naam. Ndio. Naam.
Musa akamwambia Yoshua,
Musa akamwambia Yoshua,
tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki.
naam,
Kesho nitasimama juu ya kilele kile,
kesho nitasimama juu ya kilele kile,
na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Naam. Ndio. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Bwana asifiwe. Kesho nitapanda juu ya kile kilele na ile fimbo ya Mungu. Sio kwamba kwa kuwa Mungu anaweza kututetea nitapanda juu ya kile kilele na ile fimbo ya Mungu, na Mungu mwenyewe atapigana mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini sisi si wote tunaomba pigana mwenyewe Bwana. Hatukatai kusema pigana mwenyewe, ila anapigana katika lipi na wewe unatakiwa uwajibike katika lipi. Yesu asifiwe. Si kana kwamba hapa Bwana hakupigana, alipigana. Ila alipigana kwa njia ipi? Alipigana kwa njia ya kuwatia nguvu akina Yoshua waliokuwa wanapigana. Yesu asifiwe. Alipigana kwa njia ya kuwatia nguvu waliokuwa wanapigana, kwamba katikati ya wanajeshi wa maadui wanaopiga vita, wana wa Israeli walikuwa wana nguvu zaidi ya nguvu walizokuwa nazo maadui. Kwa ni katika kupigana wana wa Israeli walikuwa wanashangaa, maadui walikuwa wanashangaa Waamaleki, hawa jamaa wana nguvu gani? Yesu asifiwe. Wana nguvu gani hizi? Wamefungiwa mashine ndani. Lakini haina maana wao walilala tu au wote walienda kuinua mikono. Walitakiwa wakapigane, na mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nao walipokuwa wanaenda kupigana. Yesu asifiwe. Endelea hapo, ikawaje? Ikawaje? Mstari wa 10.
Mstari wa 11 anasema,
Mstari wa 10.
mstari wa 10 anasema, basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Ikawa Musa alipoinua mkono wake,
Ikawa Musa alipoinua mkono wake,
Israeli wakashinda,
Israeli walishinda.
na alipoushusha mkono wake,
Na alipoushusha mkono wake,
Amaleki walishinda.
Amaleki walishinda.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Naam. Naam.
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kitu cha msingi hapo nataka ujue ni kwamba kazi ya maombi ni nini? Yesu asifiwe. Kazi ya maombi sio kumwachia Mungu. Na kiujumla ni kwamba sio mifungo inayompandisha mtu hatua fulani au level fulani, ni kile anachofanya. So kwenye mifungo ni atapata nguvu ya kwenda kufanya, Ataenda kufanya nini? Ndio maana inawezekana ambao tunafunga ni wote, ila hatua tulizonazo zinatofautiana. Sio tu kwa sababu unajua kanisani tulifika tumetofautiana. Wengine walifika miaka mingi iliyopita, wengine wamefika miaka karibu. Hapana. Kinachompandisha mtu hatua fulani ni nini anafanya. Na kama utataka kuwa una kitu unachofanya, basi inawezekana ukawa tu ni raia fulani ambaye siku hata siku tukawa tunakuona uko pale pale, ila unafunga, unakonda kama mzee anavyosema, unakonda na unaamini hiyo ndio njia ya msalaba. Lakini kumbe ukweli njia ya kumtafuta Mungu haijapita hapo. Yesu asifiwe. Yoshua 1 mstari wa 6. Yoshua 1 mstari wa 6. Yoshua 1 mstari wa 6. Anasemaje?
Yoshua 1 mstari wa 6 anasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi ile niliyowaapia baba zao, ya kwamba nitawapa.
Naam. Ndio.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa.
Ndio. Naam.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Naam.
Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo.
Naam. Ndio. Naam.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Naam. Ndio. Naam.
Maana ndimo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kitu cha muhimu hapa ambacho nataka ukifahamu ni kwamba kazi ya ibada, kazi ya maombi, kazi ya mifungo ni kukuwezesha kuangalia kutenda sawasawa na sheria ya Mungu. Yesu asifiwe. Yaani usiache sheria ya Mungu kwenda mkono wa kushoto au kulia. Wewe unapita ilipopita sheria ya Mungu. Lakini swala la kuomba au kufunga ambako hakutakufanya uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote ya Mungu ni kuomba au kufunga ambako utaishia kukonda. Mimi kwa siku moja hapa mzee alikuwa anasema anakonda, nikawa najiuliza hivi nakonda kweli au mzee ananizingizia tu. Lakini unajua kukonda au kunenepa bwana, unaweza ukawa muda mwingine hujioni, labda mpaka ukikonda sana au ukinenepa sana. So kwa kuwa suruali ninazovaa nazivaa zile zile na kwa sehemu kubwa hazianguki, inawezekana labda huwa siweki vitu vizito mfukoni. Lakini mkanda, kuna suruali nyingine sivagi na mkanda na hazianguki. Japo jana nilikuwa najaribu kuishusha hivi nikaona ni kama inaanguka hivi. Kwa hiyo nikawa naona ni kama kweli naweza nikawa nakonda. Sasa unajua mwisho yote, yani kitu tunachokiangalia sio kukonda. Ni kwamba kama unakonda kiwe ni kitu tu kinakusaidia kutenda sawasawa na sheria yote ya Bwana Mungu. Ndio maana mimi kweli naweza nikawa ni miongoni mwa watu ambaye nafunga siku nyingi, sio tu kwa sababu hizi siku 40, hata hizi kisha inawezekana naweza nikawa na siku nyingi ambazo hazina kula kwa muda mrefu. Lakini ukiniangalia vizuri utaona eneo linalotakiwa niongee kitu fulani nitaongea. Yaani sio kwamba kwa sababu nimefunga basi nitapanda level. Bwana, Funike sura yangu na utukufu. Lakini kumbe utukufu unapatikana kwa kadri unavyotenda sawa sawa na sheria ya Bwana. Ndio maana maandiko akasema kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kufanya maagizo yake yote, ndipo Mungu atakapokutukuza. Amen. Mungu atakutukuza sio kwa sababu umefunga siku nyingi hadi umekonda hadi utaka kufia ukoko kwenye mfungo. Kwa sababu hali nyingine ninazokuwa nazo kwenye mfungo, basi mimi leo asubuhi nimeamka nikawa sielewi, yani sielewi chochote. Sielewi, yani nashangaa tu. Sielewi kama leo ni Jumapili au ni Alhamisi tu wameweka ibada. Yaani hadi memory ya siku zilizopita huikumbuki. Yesu asifiwe. Unajua kama siku nyingine unaweza kaamka ikawa Jumapili, alafu katamani Jumapili isingekuwa siku hiyo. Kwa sababu unawaza hiyo shughuli itakayoendelea na hali ambayo iko kwenye mwili wako. Basi yani kuumwa sio kuumwa, ni kama umepiga aluu hivi jana. Yaani unaona kama vile mwili unatoa makemikali fulani ambayo huyaelewi. Karibu kila kiungo cha mwili kinauma. Yaani kila kitu kimejikinai. Sasa hayo kiukweli sio maisha kabisa. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu yanaweza kukusaidia kutenda sawasawa na ilivyo sheria ya Bwana, basi jambo la msingi, hayo maisha huwa unayagusia hivi ya kuwezesha kutenda sawasawa na sheria ya Bwana. Amen. Lakini vinginevyo mimi nakuhakikishia kwamba hakuna hatua yoyote ambayo utaifikia. Nikupe mfano, mzee juzi alikuwa anasema kwamba yeye hana upako mwingi, ila moja kati ya jambo ambalo ana uhakika litamwezesha kuwa na thamani sana kwa wanadamu na kwa Mungu ni kile kitendo cha kukabiliana na uovu, na uovu unapomtisha arudi nyuma, yeye anaendelea kuukabili. Ndio kitu kilichozaa thamani ya kina Yohana Mbatizaji. Amen. Thamani ya kina Elia Mtishbi, thamani ya kina Mikaya. Mikaya mpaka leo hii sehemu moja tu tunaisoma jina lake kwenye Biblia, lakini msimamo aliokuwa nao ambao ulipingana na manabii 400 ni msimamo ambao hadi leo tunamuona Mikaya alikuwa ni kidume. Yesu asifiwe. Sasa si kana kwamba sisi hatuwaoni akina Tony Kapola wanaopiga mabusu afu wanatuma picha mtandaoni. Si kana kwamba sisi hatuwaoni akina Jodevi wanaosema Yesu akija mimi nitaenda kumpokea na ndege ya poti, atapanda gari langu. Unajua Yesu, yani gari langu mimi lazima atalikubali sana. Mtu anauliza swali, Yesu akija hapo akakuta washirika wako wanalala njaa, wewe una utajiri ukwasi namna hii, unafikiri Yesu atajisikiaje? Yaani kwanza Yesu akija mimi nitampokea airport pale. Yaani mimi nitampokea na msafara maalum kabisa. Alafu linajibu huku linacheka. Yaani unaona swali aliloulizwa na majibu anayojibu haviendani kabisa.
Tofauti.
Ameulizwa kuna washirika wake wanalala njaa, yeye anagawia watu magari. Majibu anayojibu hayaendani kabisa. Alafu ni majibu ambayo anaweza kabisa hili jamaa ni pagani na kiwango cha juu. Kwa sababu Yesu alisema atakuja na utukufu wake na sauti ya baragumu na tarumbeta na jeshi la malaika, ndio akapande vimagari vyako hivyo. Mavi ya Paulo akapande mavi. Bwana sio. Sasa si kana kwamba sisi hatuyaoni maovu mbalimbali kama yule mzee wa CCM. Of course sikumuongelea maneno magumu hivyo, ila tu ni wanadamu, sijui wanadamu wamelipokeaje, kwa sababu hata Sikumuita joka mwana wa joka. Kwa hiyo nilimwongea tu maneno malaini. Lakini wanadamu wameikimbilia ile Facebook sasa hivi na watu 100,000 na kule TikTok ina watu 80,000 na huku YouTube ina watu 30,000 na sasa si kana kwamba wanaoangalia TikTok na Facebook na YouTube ni watu wao, wanakuwa wanatofautiana. Amen. Lakini unakuta mimi kiukweli, ukweli kabisa nilichokuja kugundua ni kwamba kuna mambo ukitaka tu yakomalie unaweza ukafika mbali sana. Amen. Kwa sababu mimi nilikuwa najiuliza hivi hawa kina Askofu Mwamakula hawa wanaitwaje kwenye vikao Ikulu? Mimi nikwambie kweli, mimi nikwambie tu kweli kwamba kuitwa yani kwenye kikao Ikulu kwa mwaliko special ambao wewe unaweza ukaenda na escort yako ya walinzi, mimi naenda kwa sababu hoja sio kuitwa kwenye kikao, hoja ni unaenda kufanya nini, hoja ni unaenda kuongea nini. Kama tu unaenda kupiga wali hapo hapana. Ila kama nafasi ya kuongea ipo hata dakika mbili unaenda pale, kwa sababu wale watu mpaka wanapewa zile hadhi, akina Mwamakula, akina Bagonza, akina Padre Kitima ni watu ambao serikali wanaipasua hivi. Waangalie akina Padre Kitima wanavyoongelea wizi wa kula, ni watu ambao wanakuwa wanacheza na hatari. Unakuta mazingira ambayo watu wanasema kwa kweli huyu padre naye wasio kamteka. Sasa angalau kidogo Bagonza na Mwamakula wenyewe wanatumia ujuzi wao mkubwa wa fasihi. Kwa hiyo wanaongea maneno ambayo hayajanyooka, ila yeyote anayesoma anakuwa anajua hapa anayepigwa ni fulani. Amen. Yaani wanaweza wasitaje jina la mtu. Wanaweza kusema tu katika msitu wa Mabwepande kule kulikuwa kuna mfalme mmoja. Lakini ule msitu ulikuwa una nyani na ulikuwa na chawa. Wakati huo wa nyimbo za Mtumishi Sifa wanatuona nyani tu. Sasa akasema ule msitu ulikuwa na nyani na chawa. Yule mfalme alipokuwa anatawala, nyani walikuwa wana thamani kubwa sana kwenye ule msitu. Yaani nyani walikuwa na maisha ambayo walikuwa wanafurahia. Lakini baadaye yule mfalme wa ule msitu akafa, akawa anatawala malkia. Wakati wa malkia, nyani walikuwa wana hali ngumu, huku chawa wakiwa wanastawi, chawa wakiwa wanafurahia. Yani chawa walikuwa kila kitu kinawaendea vizuri. Sasa wakati huo kuna wimbo una trend unaitwa Wanatuona Nyani, na tayari maneno kama chawa, nyani. Kwa hiyo haujataja jina, ila watu wanajua kwa kweli hapa anayezungumziwa chawa, Mwijaku atakuwa hakosi hapa. Bwana asifiwe. Hapa Baba Levo atakuwa hakosi. Sasa ninachoongea nini? Ni kwamba yako maisha kama haya ambayo anaishi mzee, ya kila uovu, kila ovu atakaloliona lazima aliongelee. Na mimi nimechagua kumwiga. Unajua wakati mwingine Paulo anasema laiti mngechukuliana na upumbavu wangu. Kwa hiyo mimi nimechagua kumwiga. Mimi nitakuwa tu kazi yangu ni, yani nikipita mtandaoni natafuta nani aliyepotoka nimnyooshe. Kwa hiyo mimi nitakuwa sina kazi ngumu. Nitakuwa tu nikiona na skill record na kasave kwenye simu. Alafu natulia nako na natafuta siku ya kumlipua. Ndio maana kwenye simu yangu mna clip nyingi tu nimerekodi, siarusha. Yaani siku nyingine hata nisiporekodi ila ninakuwa nina gala ninalo na edit na rusha. Haziishi. Haziishi. Bwana asifiwe. Siku nyingine nikiona ya moto sasa nasema hii ya kwenye gala hii iache kwanza.
Nitarusha siku nyingine. Leo ngoja kwanza nimalizane na hii. Lakini mimi kiujumla, mimi sitafuti masifa kwamba watu wanione. Natafuta kujua nini kilipelekea watu wa Mungu wawe watu wa Mungu. Mimi niliwahi kuwa na ndoto ya Yeremia. Amen. Yaani niliwahi kuwa na ndoto ya kusema nataka niwe Yeremia. Nataka niwe Yeremia. Na niliandika kabisa kwamba nilitoa clip kama 2-3 hivi kumuelezea Yeremia kwamba nitakuwaje Yeremia. Kwanza nitapatikana sana kanisani, ili maneno nayoongea yawe na utisho kwa ovu. Amen. Lakini Yeremia ni mtu ambaye aliwanyoosha watu wa kila namna. Aliongelea makuhani, aliongelea wafalme, aliongelea manabii. Tukisema makuhani ni kama leo hii tunavyowazungumzia maaskofu. Yesu asifiwe. Wazee wa kupiga mafungu ya 10, maaskofu hao ndo wanaingia kwenye kundi la makuhani, watu wa madhabahuni. Kama ambavyo unaweza kusikia, wewe usimseme Jodevi, huyu ni baba wa imani. Simseme Mwalimu Mwakasege, ni baba wa imani. Sasa wewe unakuwa unajiuliza, baba wa imani kwa lipi? Huo baba wake unaonekana kwa lipi? Mbona silioni? Yesu asifiwe. Kwa Yeremia alikuwa ni mtu ambaye anapingwa na kila mtu. Ndio maana ni kama hata kwenye Facebook profile yangu nimeweka ile andiko la Yeremia kwamba ole wangu mama yangu kwa kuwa umenizaa ni mtu wa kuteta. Alikuwa ni mtu anapinga na kila mtu. Wafalme anapingana nao. Yaani ukisoma kwenye historia ya Yeremia, hadi ndugu zake Yeremia walikuwa wanamchukia. Yesu asifiwe. Sababu alikuwa anajiuliza jitu gani linatabiri mabaya tu juu ya Israeli. Ndio maana hata mzee kuna wakati akisema hii nchi inaenda kuanguka, watu wanasema utaanguka mwenyewe, umelaaniwa wewe. Yaani maana yake ni kwamba wanajiuliza sana, nabii gani huyo anatabiri mabaya tu yatupate? Yesu asifiwe. Lakini ninachokisema ni kwamba mimi nimechagua njia ya kupita anapopita yeye. Najua ni kweli pana hatari kubwa. Amen. Segerea unakuwa unaiona iko nje nje hivi. Kama ukimuongelea Chalamila, clip yake moja ina watu 80,000 kule TikTok, nyingine imeshafika laki na kule TikTok. Kwa sababu baadaye nadhani baada ya mimi kuwa nimeongea na kile kiclip sijajua, unajua inawezekana pia tukawa tunapanda level. Ila ndani ya siku kadhaa baadaye nikakuta wabunge nao wanalalamika. Kiongozi wa serikali anaongea kauli za udhalilishaji. Kasema sawa sasa. Nikakata kile cha wabunge nikaunganisha na cha kwangu. Hicho sasa ndio kimekimbia zaidi. Kina watu 100,000 na sasa unaangalia hayo kwamba okay, Chalamila anakujua hakujui, kwa sababu sasa hivi tumeshaacha kusema kwamba niko hapa njoo nichukue. Sasa hivi hatusemi niko hapa. Sasa hivi tunaongea tu, tukishaongea angalau wanatafuta, kwa sababu Yeremia mwenyewe mazingira mengine alikuwa anajificha. Anaandika waraka anampa Barak. Barak alikuwa nini? Karani wake anampa, hebu nenda kampe mfalme huu nabii. Yeye kajificha mahali. Sema Bwana asema hivi, ameniagiza Yeremia nilete unabii huu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kujificha sio dhambi. Na sika na kwamba ukisema niko hapa mje mnichukue ndio kiroho. Wakati mwingine wao wanahangaika kidogo. Sasa ninachoongea ni kwamba ni njia ya hatari, ni njia ambayo unakuwa unaona hakukuwa na haja ya kupita hapa, ila Mimi ninachokiona ni njia inaweza ikapelekea kuonekana kwako katikati ya watu ukawa unatazamwa tofauti. Siku moja nirusha clip fulani, sijui ilikuwa naongelea nini, nikashangaa mtu amecomment, mtumishi, hapo hujaingizia neno lolote hapo. Sio wewe tunayekujua, sio wewe. Hapo ilibidi ungechambua hapo. Nikasema ina maana mimi kwamba watu ina maana kwamba na mimi watu wananijua kwamba natakiwa niwe nachambua vitu fulani. Sikumjibu, lakini ile clip nilikuwa nimeweka lile walilokosea, nilikuwa nimeweka refu, alafu kule mbele ndo nilifafanua. Sasa ukiweka hivyo alafu usipoweka maelezo hapa mwanzoni kwamba clip kamili inaanza dakika fulani, inakuwa inawapa shida. Ndio maana bora utafute hata kisekunde kimoja viwili alivyokosea kuongea, uviweke pale pa, avikisha na wewe uweke pale trailer yako pa, unaanza kumfokea yule mtu avikisha, kwa sababu sisi wingu bado dogo. Kwa hiyo usipoenda kwa njia ya kufoka mambo hayaendi, ila tunatakiwa utafute maneno ya kuongea, kwa sababu ukifoka kila kitu unaweza kujikuta huko Segerea kesho. Lakini mwisho wa yote ninachoongea, ikiwa tu tutaishia kufunga ambako hakutatupeleka kwenda kutenda sawa sawa na sheria yote ya Bwana, ni kufunga ambako kutatuacha tuko na sura ile ile. Yesu asifiwe. Sasa sijajua ni kwa kiwango gani utakuwa ukiangalia haya maandiko tena na tena, lakini mara kadhaa si tumesema kwamba Mungu hakuwahi kuagiza watu wafunge. Amen. Watu walifunga baada ya wao wenyewe kuona wamepotoka na wameziacha njia za Bwana. Walifunga ili kutafuta kurudi kwa njia za Bwana. Yesu asifiwe. Ndio maana hata ukisoma kwa kina Esther ni walifunga tu siku ile moja. Kwani pale maandiko yanasema waliendelea kufunga kila wiki ya kwanza ya mwezi? Au waliendelea kufunga kila mwanzo wa mwaka? Na katika sheria za Mungu utakuta kuna sheria za Pasaka, kuna sheria za sadaka, ila hakuna sheria za mfungo. Kila mwanzo wa mwaka utakapokuwa unaanza, mtakuwa mkifunga siku 40. Tazama, hii ni sheria ya milele katika wana wa Israeli. Haipo hiyo. Mimi nimesoma ile mambo ya Walawi, nimesoma yote, nimeimaliza. Hakuna hiyo sheria. Mambo ya Walawi ndio moja kati ya kitabu kina masheria, kwa sababu Walawi wale ni watu wa madhabahuni. Kwa hiyo ni furu misheria, hili hapana, hili hapana, hili hapana, yani ni makatazo furu. Ila hakuna sheria ya kufunga, labda tu kuna vyakula Mungu alivikataza basi, ila vingine hivyo yani ni mwendo wa mtakula mbele za Bwana. Mtakula mbele za Bwana. Sijui ni fungu la 10 mtakula mbele za Bwana. Utanunua unachotaka wewe, hata kama ni kileo, ila tu kanisa hili ndio tunakataza. Bwana asifiwe. Maandiko yenyewe yameruhusu, ila sisi ndio tunakataza kwamba fungu la 10 usinunulie kileo, kwa sababu unaweza kujikuta huko juu ya mti alafu unaanza kuongea maneno ya ajabu. Kwa Mungu hakuwahi kuagiza watu wafunge, ila wanadamu wenyewe. Ndio maana kwenye vitabu vya Biblia sio kila kitabu utakuta kufunga kunazungumziwa. Amen. Ila kutembea kwenye sheria ya Mungu, karibu vitabu vyote ukisoma utaona Mungu anamtaka mwanadamu atembee kwenye sheria yake. Amen. Ila kufunga ni kwa sisi ambao tuliharibika na hatuna njia nyepesi Ya kurudi kwenye njia. Yoshua 10:1. Yoshua 10:1. Kwanza kabla ya hapo tusome Yoshua ngapi? Yoshua 6 mstari wa kwanza. Yoshua 6 mstari wa kwanza.
Yoshua 6 mstari wa kwanza nasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Anasemaje? Naam. Ndio.
Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Yoshua,
tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako
nimeutia Yeriko katika mkono wako.
na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu.
Naam. Naam. Sio nimeutia Yeriko katika mkono wako, kwa hiyo baada ya hapo lala, mimi nitapigana mwenyewe. Hapana, nimeshautia mkononi mwako, ila nakupa kazi ya kufanya. Yesu asifiwe. Nimeutia Yeriko mkononi mwako, ila sio kwa sababu nimeshautia. Ukitoka hapo utaenda tu kulala, siku ya saba ukuta utaanguka wenyewe. Hapana, kuna kazi nakupa. Mtafanyaje?
Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja.
Naam. Ndio. Naam.
Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku.
Ndio. Naam. Ndio.
Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
Naam. Ndio.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Jina ambalo libarikiwe. Hivi turudi kwenye swali. Kweli Mungu alikuwa na uwezo wa kuangusha ukuta wa Yeriko bila watu kuzunguka? Yesu asifiwe. Mungu alikuwa hana uwezo wa kuangusha ukuta wa Yeriko bila hao watu kuzunguka?
Alikuwa nao. Anao hata sasa.
Mtu mmoja ni mke yule Pastor Tony, kwa na mpango nitamweka sawa, kwamba alikuwa anasema Mungu kuna wakati unaweza usimuelewe. Yaani wewe uko kwenye hali ngumu, unamuomba afanye jambo, alafu yeye anakupa tena kazi. Kwamba wao wanamuomba Mungu Yeriko iangamie, yeye anawapa kazi. Kwamba aha, sasa Yeriko nimeshaitia mkononi mwako. Ila pamoja na kwamba nimeshaitia mkononi mwako, mtafanya hivi, mtazunguka mji. Bwana asifiwe. Kwa lugha rahisi hapa tungeweza kusema ni kama Yoshua alikuwa anataka changamoto iondoke mbele yake, ambazo changamoto za aina hiyo hata sisi kwenye maisha yetu tunazo, ila utofauti wetu ni kwamba sisi huwa tunataka tukifunga iondoke. Hata Bwana akitusemesha kafanye hivi, tunaona hamna, itaondoka tu. Ndio maana mzee akawa anasema kwamba Amui aliota ndoto mara tatu kwamba yuko kwenye mateso makali, ila sauti inamwambia kuna kitu ukifanya mateso utaepuka. Sasa maana yake kama angebaki tu kwenye mfungo, abaki kwenye mfungo pale pale, wanasheria hawajui wala mahakama haijui kwa uko kwenye mfungo. Kwa hiyo utajikuta tu uko mahali fulani Rwanda pale, uko gerezani pale, alafu na huku nyie mnalia, Bwana muokoe. Kumbe ni ujinga tu ambao kuna kitu mlitakiwa mfanye asiingie pale, au kuna kitu alitakiwa afanye alafu yeye hajafanya, anasubiri saa ya gumu kutokea ndo aanze kumlilia Bwana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo changamoto za namna mbalimbali zinapokuwa mbele yetu, tunafunga ili kujua tufanye nini kukimbia hizo changamoto au kuzikabili.
Fanye nini tuzikabili? Yesu asifiwe. Sio tukishaomba tutaenda kulala. Mzee jana alikuwa anasema kwamba tutaendelea kufunga sana kwa sababu sisi ni viumbe holela. Tukishamaliza kufunga tunafungulia tukula. Baada hapo hakuna lolote tunaoshughulika nalo. Basi tunaishi hivyo, tunasubiri tena wiki ya kwanza ya mwezi tutafunga. Bwana asifiwe. Mimi kwa kweli wakati mwingine hata kama mkinielewa vibaya sawa tu. Ila mfungo ni kitu kibaya sana. Mimi mara nyingi ninapokuwa nafunga nakuwa na mifungo kama hii. Yaani nakuwa nateseka sana mpaka ukimaliza hivi najiuliza, hivi shughuli hii. Hii shughuli ndio Mungu aliyotaka. Ndio Mungu aliyotaka tu naifanye mpaka tunakufa. Asikudanganye mtu eti wewe unaburudika na mfungo. Hamna. Hamna, wala sio. Sijajua, lakini mimi nakwambia kweli. Hamna. Na kama kuna njia, kuna maisha unatakiwa tuishi, tuyatende ili Bwana aruhusu ile baraka yake ya milele. Ni afadhali tu tunafanya hayo. Tutaendelea kufunga ndio, ila tukishamaliza kwa kufunga tu tunafanya. Vinginevyo sio maisha. Siku moja unaweza ukaibukia kilabuni mali. Yoshua 10 mstari wa kwanza.
Yoshua 10 mstari wa kwanza nasema, basi ikawa hapo Adoni-Sedeki mfalme wa Yerusalemu aliposikia jinsi Yoshua alivyoushika mji wa Ai na kuharibu kabisa, kama alivyoufanya mji wa Yeriko na mfalme wake, akaufanya vivyo Ai na mfalme wake, na jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Israeli, na ya kwamba walikuwa kati yao.
Nasemaje? Naam. Naam.
Ndipo wakacha mno, kwa sababu Gibeoni ulikuwa ni mji mkubwa kama ilivyo miji ya kifalme mojawapo, tena kwa sababu ulikuwa ni mji mkubwa kupita Ai, tena watu wake wote walikuwa ni mashujaa.
Naam. Naam.
Basi kwa hiyo Adoni-Sedeki mfalme wa Yerusalemu akatuma mjumbe kwa Hohamu mfalme wa Hebroni, na kwa Piramu mfalme wa Yarmuthi, na kwa Yafia mfalme wa Lakishi, na kwa Debiri mfalme wa Egloni.
Naam. Naam. Naam.
Akawaambia, haya, kweeni mje kwangu, mnisaidie tuupige Gibeoni, kwa sababu umefanya mapatano ya amani pamoja na Yoshua na wana wa Israeli.
Naam. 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 Naam.
Ndipo hao wafalme watano wa Amori,
Wafalme watano wa Amori,
mfalme wa Yerusalemu, na mfalme wa Hebron, na mfalme wa Yarmuthi, na mfalme wa Lakishi, na mfalme wa Eglon, wakakutana pamoja.
Naam. Naam.
Kisha wakakwea wao na majeshi zao zote na kuupanga marago yao kinyume cha Gibeoni na kuupiga vita.
Naam. Naam. Naam.
Ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali maragoni, wakamwambia, usiulegeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako, uje kwetu upesi utuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wa Amori wakao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu.
Naam. Ndio. Ndio. Mfalme wa Amori Naam. Ndio.
Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgal, yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uwezo pia wote.
Naam.
Bwana akamwambia Yoshua, usiwaache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako.
Ndio.
Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako.
Ndio.
Basi Yoshua akawafikiria ghafla, kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha.
Ndio. Naam. Ndio.
Bwana naye akawatapanya mbele Ya Israeli.
Ndio.
Naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni. Akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kukwelea kwenda Beth-horoni na kuwapiga hata kufikiria Azeka, tena hata kufikiria Makeda. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka, nao wakafa hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe.
Naam. Nao wakafa. Baada hapo kuna kituo, hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Bwana asifiwe. Ni kwamba hapa wafalme watano wameinuka kuipiga Gibeoni kwa sababu tu Gibeoni imewakarimu wana wa Israeli. Yaani wana wa Israeli wenyewe sheria yao ilikuwa ukitukaribisha tunakuwa tuna amani na wewe, ukikataa tusiingie tunakupiga. Bwana asifiwe. Sasa wametoka Yeriko wameingia Gibeoni. Unajua hapa walikuwa nakaribia Yerusalemu. Ndio maana hapa anamtaja mfalme wa Yerusalemu na wafalme wengine wa Waamori, Wahiti na Wayebusi. Sasa mwisho yote unachokiona hapa, Yoshua yuko anapiga vita. Amen. Ila katika kule kupiga vita ndio nilichosema Mungu anaweza kashughulika na jambo lililo zaidi ya uwezo wetu. Katika kule kupiga vita kuna watu wamemkimbia na sio wamewaacha, anaendelea kuwasakama. Bwana ndio yeye mwenyewe kwa maajabu yake anaamua ashushe tu mawe yamalize wale, lakini vita iendelee. Amen. Ukiendelea hapa chini mstari wa 12, ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kupatiliza juu ya adui zao. Juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika siku hizo zilizoandama baada yake. Hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Ila unaona hapa ni kweli Bwana alipiga vita. Mtu amesimamisha jua masaa 12 ili aendelee kuteketeza maadui. Ni Bwana anapiga hapa au ni yeye ndo anapiga? Yesu asifiwe. Ni Bwana anapiga au ni yeye ndo anapiga? Lakini maandiko yanasemaje? Bwana alipiga vita juu ya Israeli. Sasa Bwana labda alishusha tu zile barafu na alisimamisha jua, kitu ambacho kilikuwa kiko juu ya uwezo wa Yoshua. Lakini Yoshua mwenyewe hapa alikuwa yuko kwenye mapambano, yeye na jeshi lake. Amen. Ndio maana hata wana wa Yusufu walipomjia kulalamika, hapa tulipo hapatoshi, kaambia nendeni, iendeeni ile nchi. Unajua kule ni nchi watu wana magari ya chuma, mkakabiliane nao. Bwana asifiwe. Lakini jambo la msingi la kujua ni kwamba maombi tunaomba ili tujue tupasalo kutenda. Amen. Tunafunga ili tujue tupasalo kutenda. Wasome watu wote waliofunga. Akina Paulo watakwambia katika maombi mara nyingi, katika kukesha mara nyingi, katika kufunga mara nyingi, ila utazisoma safari za akina Paulo. Amen.
Na thamani ya Paulo alikozaliwa ni kwenye zile safari, sio kwenye maombi tu na kufunga na kukesha. Waliokuwa wanaomba na kufunga, inawezekana wapo waliokuwa wanafunga zaidi ya Paulo, ila thamani ya Paulo ilikuwa ni baada ya kuomba anapata nguvu gani ya kwenda kufanya nini? Yesu asifiwe. Sasa Mungu atusaidie sana, kwa sababu maombi haya, mifungo hii, kama itakusaidia kuwa ni mtu ambaye utakuwa na jambo unalifanya baada ya kuomba, utakuwa na wakati mwingi ambao naweza nikatumia lugha utakuwa unajiumiza. Kitabu cha Bila Maombi Mengi ukurasa wa 30 na ukurasa wa 37, kichwa kipo ukurasa wa 33. Ukurasa wa 37, kichwa kiko ukurasa wa 33.
Nitasoma mwongozo wa kitabu kilichoandikwa Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Ule ukurasa wa 37, kichwa kinatokea ukurasa wa 33 kinachosema tunapokeaje majibu baada au wakati wa kuomba?
Ndio, point namba 2.
Ukurasa wa 37 point namba 2 inasema kupata maarifa kwa namna ya ajabu.
Unasemaje? Kupata maarifa kwa namna ya ajabu.
Hii ni njia ambayo mtu anapokuwa kwenye maombi mengi hujikuta akianza kuchangamka ghafla, hata kama maombi yake yalikuwa manyonge sana mbele zake au mbele ya wanaosikiliza.
Naam. Naam.
Kufumba na kufumbua hujikuta akianza kufurahi kwa sababu anaanza kujua kitu anachotakiwa kufanya na jinsi atakavyokifanya.
Naam. Ndio.
Na kama mtu huyu atakuwa ni mtu mwenye maombi mengi kwa vyovyote vile, akitoka hapo na kwenda kukifanya kitu hicho, atapata matokeo chanya.
Ndio. Naam.
Na ndio maana huwa ninampa tumaini la uhakika mtu mwenye maombi mengi kuwa wewe mambo kwenda sawasawa ni kawaida au ni uhakika.
Naam. Naam. Pointi namba 5 iko ukurasa wa 39.
Pointi namba 5 nasema kuambiwa cha kufanya.
Nasemaje? Kuambiwa cha kufanya.
Ni Yesu yule yule aliyetamka neno na mtoto wa mjumbe akawa mzima.
Ndio.
Pia ni Yesu yule yule aliyewagusa watu na wakapona.
Naam.
Lakini anapomponya kipofu huyu, anampa kazi ya kufanya.
Ndio.
Tunasoma hivi: akatema mate akafanya tope, akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu.
Naam.
Akarudi anaona. Yohana 9 mstari wa 6 hadi wa 7.
Naam.
Usije ukazua ubishi unaposikia Mungu anakuambia kuwa acha kazi hii, nenda kafanye kile, au acha kuomba, nenda kahubiri, au acha kuhubiri, nenda kaombe. Ila angalizo hapa, wengi huwa mnaacha kufanya kitu fulani na kusingizia kuwa Mungu ameniambia niache kwa sababu ya ugumu au changamoto mlizokutana nazo mnapokuwa katika kukitenda.
Naam. Naam.
Kama mwanzo wa kukifanya ulisema Mungu kaniongoza kufanya kitu hiki, kufanya hiki, ni wenda wazimu kusema tena kuwa kanikataza, wakati hakijatokea matokeo chanya.
Naam. Hakijatoa matokeo chanya.
Wakati hakijatoa matokeo chanya. Mungu hayuko hivyo.
Naam.
Yeye anasema neno langu litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Naam. Ndio.
Isaya 55 mstari wa 10 hadi wa 11.
Naam.
Kwa andiko hili twatambua kuwa kusema Mungu amenikataza kufanya hiki, wakati napo mwanzoni ulisema kuwa Mungu ameniambia au ameniongoza kufanya hiki, ni wenda wazimu wako, ni wenda wazimu wako.
Naam.
Yeye hayuko hivyo. Yeye hata kama anataka akubadilishie kazi au utaratibu, Lazima kile cha kwanza ukiache huku ukiwa unasikitika kuwa kwa nini nikiache wakati sioni kupungukiwa ninapokuwa katika kukifanya.
Naam.
Ninyi mnaopata majibu kwa njia hii, usikurupuke kuacha, kwani yeye hupenda kujifunua kwa njia nyingi mpaka utakapothibitisha kuwa hapa ni kweli Mungu ndiye anayenipeleka kufanya hiki.
Naam.
Soma kwa utulivu kisa cha Gideon alipokuwa akitumwa na Mungu kwenda kuokoa Israeli.
Naam.
Ingawa alitambua kuwa ni mtu aliye katika familia maskini sana na alikuwa ndiye mtoto mdogo katika jamii ya hao maskini, bado Mungu alimwachisha kazi aliyokuwa akifanya na kumpa jukumu ambalo yeye kwa ufahamu wake aliona kuwa liko juu ya uwezo wake, na ili amthibitishie kuwa kweli ni Mungu
Naam. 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 Naam.
anayemtuma, alitaka kwa maombi mengi ili athibitishiwe kwa ishara mbalimbali.
Naam. Naam.
Waamuzi 6 mstari wa 11 hadi wa 40.
Naam.
Hivyo ili tuhakikishe kuwa kweli ni Mungu anayekuachisha hicho na kukuagiza kingine, ni vema uwe na uthibitisho wa aina nyingi, tena usio wa kuunganisha unganisha, vinginevyo utakuwa kichekesho duniani.
Naam. 6.
Mstari wa 6 anasema kutiwa nguvu, kutiwa nguvu. Luka 22 ule mstari wa 43. Au kuongezewa ujasiri wa kulikabili jambo kiasi cha kulidharau na kujisikia kama hakuna kinachokukabili.
Naam.
Ebrania 12 mstari wa 2. Au kulidhoofisha tatizo.
Ndio.
Hii ni njia ambayo wanadamu wengi hawapendi Mungu aitumie kuleta majibu kwao, kwa sababu ya kutoifahamu raza iliyomo ndani yake.
Naam. Ndio.
Njia hii huwa haiondoi tatizo na hata ulikuza tatizo, lakini hupunguza utisho wake.
Ndio.
Hufanya tatizo lionekane kana kwamba ni kitu cha kawaida kabisa.
Naam.
Ghafla mtu huyu mwenye maombi mengi hujikuta amevaa moyo kama moyo wa mwanajeshi.
Naam.
Yaani atajikuta haogopi kufa, kuchekwa, kuishiwa, kufungwa, na anajikuta yuko tayari kupatwa na chochote, ila asikae tena katika eneo au hatua hiyo, isipokuwa asonge mbele kwa hali yoyote, atafute mafanikio zaidi, hata kama kabla ya maombi yake palionekana kuwa ni mahali pasipoingilika.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Hebu tazama mifano kadhaa. Yesu kabla hajaomba kisawasawa alitamani kikombe kimwepuke, lakini baada ya malaika kumtia nguvu, sio kumwondolea kikombe, aliinuka na kulikabili tatizo.
Naam. Jina la Bwana libarikiwe. Palipobaki utaenda kumalizia mwenyewe kwa muda wako utakao utafuta na kuupata. Lakini kiufupi nimetaka ujue kwamba maombi kazi yake hasa ni kukupa maarifa au nguvu ya kujua kitu sahihi unachopaswa kukifanya. Amen. Kazi yake hasa sio maombi yenyewe ndio yanafanya kila kitu. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kukizingatia katika kila hali na katika kila mazingira unayokuwa unaomba na unafunga. Vinginevyo ndio ile ambayo unasema nafunga ndio, lakini sioni matokeo. Huoni matokeo kwa sababu inawezekana wewe mwenyewe hujui kwa matokeo yako wapi. Nafikiri matokeo yatatokea tu ukishafunga. Lakini kumbe ukishafunga kuna hatua nyingine ambayo ndio ina matokeo yako. Amen. Ukishafunga kuna kitu unatakiwa ukifanye. Sio tu ukishafunga inakuwa imeisha. Au ukishafunga kuna kitu unatakiwa ukifanye ndicho ambacho kitakuleta kwenye hicho kinachoitwa matokeo. Bwana asifiwe. Basi ni leo naishia hapa. Nguvu za kuongelea leo kidogo Zimekuwa chache, kwa hiyo sijajua, ila naweza nikawa nimeongea muda mrefu eti. Ila mimi ndo naona kama nimeongea muda mfupi. Anyway, tunamshukuru Mungu. Wale ambao mlikuwa au mko kwenye mfungo, basi kufungua ni jioni kwa kuwa kesho ni siku ya kazi. Ila baada ya hapo mifungo yetu ya mwanzo wa mwezi kila miezi itakapokuja itakuwa inaendelea kama kawaida. Jumatano ni kesi ya Pastor Alex kule Kinyerezi. Kwa wale ambao taweza kuwepo Jumatano ndo tarehe 12 Februari. Amen. Ya, kwa hiyo wale ambao mtaweza kuwepo kwa namna yoyote tutakuwepo kule au tutakutana kule. Jambo la mwisho nikumbushe wale ambao mliandika majina kwa namna yoyote ile. Hayo majina toka mliandika kwa mtumishi, mimi sina kazi nayo wala mzee hana kazi nayo. Kwa hiyo si kana kwamba labda mtu asipotoa tutamfukuza. Sababu kwanza hata hatujui, mimi mwenyewe sijui wala mzee hajui kwa wewe uliandika kiasi gani. Kwa hiyo swala la kile kiasi ulichoandika, aidha ulipata kidogo ukaamua utoe kingine utamalizia sawa, au hicho ambacho ulisema kingine utamalizia au utakipata kabisa sawa. Ukisema mimi sikupata kabisa, mambo yaliniendea vibaya sawa. Yaani sisi tunakuacha tu, kwa sababu uaminifu kwenye jambo lolote lile ni kwa faida yako mwenyewe. Zaidi sana kama huoni maana yoyote ya kufanya hilo, si hata kulazimisha. Amen. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, na nadhani mzee alikuwa anasema kwamba inawezekana ndani ya wiki mbili akawa na safari ya kuja huku na tutakuwa tuna ibada, sijua ni ya siku ngapi, ila siwezi nikatangaza moja kwa moja kuwa ni lini, kwa kuwa hata mimi sijui hiyo ratiba yake, ila alisema tutakuwa na ibada. Sasa kwa mara nyingi huwa anakuja na akikuta kikundi cha wanambuzi waliojikana hapa wawili watatu, anafanya nao ibada wao. Kwa hiyo sio jambo la lazima na wewe uwepo, inakuwa inategemea tu. Unajua wakati mwingine kuna ile ambayo mtu anasema tutamsikiliza tu mtandaoni. Kwa ibada hata ikiwa inaruka toka Kigamboni hapa, YouTube atakuwepo, tutamsikiliza tu. Kwa hiyo inakuwa ni maamuzi yako sasa kwamba uwepo au usiwepo, lakini ana mpango wa kupita haya maeneo yote hii njia ya Morogoro. Ana mpango wa kupita na kufanya ibada siku 2, 3, 4, wiki, kwa kadri ambavyo yeye ataona kwamba hapo alipo panamruhusu kufanya ibada kiwango gani, au na hao waliopo. Ikumbuke nimekwambia sio lazima uwepo. Mara nyingi huwa anakuja hapa anakuta watu wawili watatu wanafanya nao ibada. Kwa hiyo sio lazima na wewe uwepo, kwamba nisipokuwepo sasa watakuwepo nani? Watakuwepo watakao kuwepo. Yesu asifiwe. Watakuwepo watakao kuwepo na watafanya ibada watakao kuwepo. Kwa hiyo ni hivyo. Narudia kukwambia kwamba katika pesa ambayo ulisema utatoa, kwanza moja, haina ulazima uitoe yote. Yaani kama uliandika 10,000 afu naona mimi nimepata 5,000 tu, kama unaona ni kama uwezekano kupata 5,000 nyingine kwa haraka haraka haupo, wewe toa tu 10,000 hiyo. Si hatuweki tiki wala hatufanyi chochote. Wewe mwenyewe si ndio utakayekuwa unakumbuka. Si hatuweki tiki wala hatuandiki, ameshatoa. Wewe mwenyewe ndio utakayekuwa unakumbuka. Kwa yale majina si tuliandika tu geresha, ila si hatuyapeleki kokote. Mimi sina kazi nayo wala mzee hana kazi nayo. Hajaomba na mimi sijachukua majina kwa mtumishi. Ila kwa wale ambao mtakuwa mnatoa, toeni tu kwake mwenyewe. Na mimi nishampa maagizo kwamba hizi pesa hazina kuuliza kwamba labda mbona uliandika hii umetoa kidogo. Yeye atakayotoa chukua hiyo itume kwenye namba inayotakiwa.
Toa maelekezo tu, bwana, hizi ni pesa ziko 2000, wewe zichukue zitume hivyo, si ndio zilivyotolewa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo. Wakati huu mtumishi nikukaribishe, maana kidogo si ratiba zetu hapa. Tukishajiunga kwenye ratiba nyingine, akimaliza mtumishi tutaendelea na ratiba nyingine, tutaimba, tutaomba kidogo, tutatoa matoleo, na baada ya hapo ndio tutajiunga Discord kuendelea na ibada. Karibu mtumishi, ongea hata dakika 2. Nilikuwa naambia kwamba toka amefika hapo kuna wengine hata hamjui, wanashangaga tu kuna mama anakuja hapa.